Hatimaye ngoma ya msanii Harmonize I Made It imefika nchini Marekani tayari, na tayari wazungu wameshaanza kufanya challenge ya hiyo ngoma, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kitamletea mafanikio makubwa Harmonize kwenye wimbo wake wa I Made It. Na imekuwa hivyo kwa haraka kwa sababu humo ndani amemshirikisha msanii aitwaye Bobby Shmurda, ni rapa hatari kabisa kutoka nchini Marekani. Sasa akili hiyo imetiki, Wamarekani wamepokea ngoma hiyo kwa ukubwa kabisa, na ukiangalia aina ya ujumbe ya wimbo wenyewe unasadifu kabisa maisha ya watu wa kitaa. Kwa hiyo jambo limekuwa ni kubwa kinoma noma kwa sasa. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Harmonize ameuanza kwa kishindo mwaka 2024, na hiyo ni mara baada ya kuachia ngoma yake ya kimataifa inayoitwa I Made It. Na ngoma hiyo imekuwa ni ya kimataifa kwa sababu amewashirikisha wasanii kutoka nje ya Tanzania, rapa Bobby Shmurda kutoka nchini Marekani, lakini pia Bien wa Sauti Sol kutoka nchini Kenya. Lakini kitu kingine ambacho kimefanyika humo ndani, ngoma hiyo imeimbwa kwa lugha ya Kiingereza mwanzo mwisho, na lengo lilikuwa ni international zaidi, yani ngoma hiyo iweze kupendwa na kila mtu hapa duniani, maana lugha ambayo inawakutanisha watu wote duniani ni lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo Harmonize alitarget makusudi kabisa kwamba hiyo ngoma sio ya Afrika Mashariki wala kibongobongo, hapana. Ngoma hiyo ipate kusikilizwa na kila mtu hapa duniani ambaye anajua lugha ya Kiingereza. Sasa akili kubwa ya kwanza kabisa aliyoitumia Harmonize ni kumshirikisha msanii kutoka nchini Marekani, huyo ambaye anaitwa Bobby Shmurda. Sasa ngoma hiyo hatimaye imeshaanza kutikisa maeneo mbalimbali huko nchini Marekani, kwenye maclubs na sehemu nyingine nyingine ambazo watu wanakusanyika kwa ajili ya starehe na kupata mziki. Na hiyo ni kwa sababu rapa Bobby Shmurda na yeye anaipromote ngoma hiyo kule kwao nchini Marekani na kwa marafiki zake ambao wanamsapoti mziki wake. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana kwa upande wake Harmonize kuweza kupenetrate nchini Marekani kirahisi namna hiyo. Yaani mfano mzuri, msanii wa hapa Tanzania ashirikishwe na msanii kutoka labda Ghana au kutoka Poland huko, lazima ngoma hiyo na yeye ataisapoti kwa kuposti ili sisi wa Tanzania tuweze kuijua. Mfano mzuri, kuna wasanii wengi sana tumewajua kupitia Diamond Platnumz. Walifanya collab na Diamond Platnumz huko, Diamond aliposti, kwa kuwa sisi tunamjua Diamond Platnumz, basi tukamjua na huyo msanii mwingine. Kwa hiyo hiyo ndo akili ambayo Harmonize ameitumia kwenye muziki wake, hususan kwenye hii ngoma ambayo ameitoa inayoitwa I Made It. Lakini pia ngoma hii nayo imetikisa kinoma noma kule nchini Kenya kwa sababu amemshirikisha Bien wa Sauti Sol, na Bien kule nchini Kenya wanamuheshimu na kumkubali kinoma noma kwa uwezo wake wa kuimba. Kwa hiyo yani imekuwa ni kazi rahisi kabisa wimbo huo kwenda kuvuruga na kutamba kule nchini Kenya kwa sababu kuna msanii wao aitwaye Bien yupo kwenye ngoma ya Harmonize. Mapema kabisa tu ngoma ilivyotoka, mambo kule Kenya yakawa sio mambo tena, kila pembe kila kona ngoma inayopigwa ni ngoma ya I Made It, na kwenye chati za YouTube za kule nchini Kenya ngoma ya I Made It inakimbiza kinoma noma. Kwa hiyo hiyo ni akili ambayo Harmonize aliitumia ili aweze kupenetrate kwenye maeneo ambayo anaona ni kazi kwake kupita, hususan kule nchini Marekani. Kwa hiyo ameanza kidogo kidogo na baadaye atakuja kutuachia kazi nyingi zaidi. Ndio maana Harmonize alitangaza kwamba ana ngoma na rapa kutoka nchini Marekani mwanadada Nicki Minaj, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi. Lengo lake ni kuweza kupenetrate, yani kupenya nchini Marekani kirahisi zaidi. Na ujanja huo wametumia wasanii wengi sana, kama wakina Wizkid walifanya collab na kina Drake, Davido walifanya collab na Meek Mill, tuliona pia Davido amefanya collab na Chris Brown na wasanii wengine kutoka nchini Marekani. Lengo na madhumuni ni kwamba waweze kupata sikio kirahisi zaidi, tofauti tu uachie ngoma yako leo hii alafu ende kutamba Marekani from nowhere. Haipo hivyo hata mara moja, kwa sababu wao pia wanathamini vya kwao na wanapenda vya kwao. Kwa hiyo ukitaka nawe wakusikilize, hakikisha unafanya na msanii wao ili waweze kukujua wewe kupitia msanii wao. Hata kule nchini Nigeria hauwezi kupenya kirahisi rahisi. Ndio maana Diamond Platnumz aliamua kufanya kolabo na Davido, lakini pia akaja kufanya kolabo na Chike. Yote hiyo ni kwa sababu waweze kupata nafasi ya kuweza kusikilizwa na Nigeria. Tuliona pia Harmonize na yeye alifanya kolabo na Ruger. Lengo na madhumuni ni kuweza kupata nafasi ya kusikilizwa kule nchini Nigeria. Sasa ngoma ya I Made It imeshaanza kuvuka boda na hatimaye imefika kule ambapo Harmonize alitaka ifike, na hapa tunaizungumzia nchi ya Marekani. Ndio maana akamshirikisha Bobby Shmurda kutoka kwenye nchi hiyo. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na historia ambayo Nimekuletea kitendo cha wimbo wa Harmonize wa I Made It kuanza sasa kusikilizwa kule nchini Marekani, na yote ni kwa sababu ya power na nguvu anayoionyesha Bobby Shmurda na support anayoifanya Bobby Shmurda ya kusambaza wimbo huo kwenye maeneo mbalimbali huko nchini Marekani ambapo yeye anatokea. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.